Kwa majina ninaitwa Joyce Nairesiae na chair Samburu Elders Council kwa AJS ama Alternative Justice System katika koti yetu ya Isiolo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii mazungumzo ambayo imeandaliwa na wazee wetu wa Isiolo. Na ninajua kwamba kuna kitu tunaona na kuna kitu tumesikia. Kama jamii tumekuja pamoja kwa sababu nimetoka katika jamii ya Wasamburu. Kuna msemo inasema mikiareti kimbarichere, usiniue kabla hujaniuliza kitu. Hiyo ni methali ambayo iko kwetu. Kwa hivyo yale tunaona MCAs wetu wanataka kufanyia governor, tafadhali msimuchape, msimdhulumu kabla hamjamuuliza kitu. Mtu huitwa na anaulizwa, mnahusisha jamii. Nafikiri sisi ndio number one katika Kenya nzima. Sisi ndio namba moja kwa AJS. Sisi ndio tumeanzisha hii platform ya Alternative Justice System. Kwa hivyo tuko na hiyo maarifa ya kuweza kuketisha watu waliokosana, watu ambayo hawafikiani, watu ambayo wanapitana. Tunaweza sikiza tuseme huyu fanya hivi, wewe fanya hivi. Kwa hivyo yule hata amelete hii amefanya vizuri sana. Kwa nini sisi hatutaweza kufanya vile inafanyika Homa Bay, Kisumu? Sisi tuko nyuma sana. Sisi jamii ya Isiolo hatujafikia hiyo kiwango, hatutaweza. Kwa hivyo tunaomba ama MCAs wasiimpeach governor na hiyo barabara. Kujeni tuzungumze, kujeni tuongee. Speaker, mimi ninajua kwamba wewe unatakikana kuwa neutral katika serikali ya kaunti. Wewe ni mtu neutral ambaye unashikanisha serikali. Kwa hivyo ndugu yangu Roba, nilisikia jana ukiitwa usiku Roba, tafadhali sana, wewe ni Governor Guyo amekuchagua. Sisi hatujakuchagua. Sisi hatuna shida na wewe. Sisi hatujakuchagua, umechaguliwa na Governor Guyo. Sisi tulichagua Guyo kwa kura zetu. Kwa hivyo wewe heshimu Guyo. Tafadhali usitoroke na ma MCAs wetu, uwalete chini, tukuje tuketi chini na wazee ya kabila zote za Isiolo. Governor, niko na hakika sisi ndio tulimchagua na atatusikiza. Tafadhali sana, msitupeleke katika vita. Sisi hatutaweza vita jameni, sisi bado tuko nyuma. Tuko nyuma kidogo, watoto wetu wako na shida, watoto wetu wako na taabu kama watoto wa Wakenya yote. Si ati Isiolo tu ndio taabu iko. Taabu ambayo tuna experience ya ukosefu wa pesa, wa kazi iko katika Kenya nzima. Sio Isiolo. Usilete kusema kuwa Guyo ndio ameleta shida Isiolo. No. Hii ni shida ambayo tuna experience Kenya mzima. Kwa hivyo bwana Spika, nasikia ukiitwa Roba, ndugu yangu, nakusihi, Guyo is your boss. He is your boss. Na kikatiba inatakikana umuheshimu. Kuja chini baba, kuja chini, utakuta utaalamu wa hali ya juu, utakuta wazee ambayo wamenolewa ki AJS, na sisi tutaketisha Guyo kwa hii nyasi na atatuambia shida yake na nyinyi ni nini. Hatujazungumza na MCAs more than 3 days. Mimi sipati la Timalo, sipati la Mantile. Kwa hivyo ninashuku wako wapi? Where are these people? Wako wapi? Kama governor amefanya makosa, governor ni governor wa wananchi, my friend. Sisi ndio tumechagua governor. Governor atatoroka nyinyi watu tano, lakini hawezi toroka kaunti nzima ya Isiolo. Kujeni tuketi chini tuwasiliane. Jameni, msitupeleke katika tu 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 ya matia gas. Hatutaweza. Sisi tunakula saa hii mikono, tuko na taabu. Sisi tunatafuta kitu kidogo kidogo ya kukula, maana Kenya yetu ina experience taabu. Asanteni sana.
Mzee Omar Gabra, na leo ninaongea kama community ya Isiolo kwa sababu Isiolo hatuna ukabila, japo kuwa kila mtu ana ukoo yake. Yangu mambo si mengi na hayatakuwa fupi sana, na mimi nina appeal to national government kuingilia kati siasa ambayo iko kuendelea katika Isiolo County. Kwa nini mimi na appeal to the national government? Kumekuwa na utata, kumekuwa na interference ya kutoka county jirani ambayo wanaingilia internal affair ya Isiolo County. Kwa hivyo nina appeal to the President of the Republic of Kenya na shirika ambaye inasimamia ugatuzi katika taifa la Kenya. Isiolo ni moja ya county 47 ambayo inafaa kuprotectiwa na national government kukitokea Taharuki kama hii vile ilivyo, serikali kuu iliweza kuingilia siasa ya kuzuilia taharuki iliyotokea katika kaunti ya jirani, na hiyo shida imeweza kutatuliwa. Kosa si kosa, kurudia ni makosa. Nina appeal to national government, President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Dr. William Ruto kuingilia kati na shirika la ugatuzi ili kuja kuitunza ugatuzi ya Isiolo County ambayo ni county 011 iweze kudumu kama kaunti zile zingine bila kuwa na interference na siasa ya kaunti ingine. Manake sisi kama Isiolo hatujawahi kuingilia siasa ya kaunti jirani viongozi. Usalama ni jambo muhimu kwa kila jamii. Ugatuzi ambaye wameingilia katika siasa zetu za Isiolo, pengine kwao mahali walitoka haikuwa na usalama, na pengine wanataka kutusambazia hali ya kutokuwa na usalama, na sisi tunahitaji usalama, jamii ya Isiolo County. Mnasemaje? Kwa hivyo hatutaki interference mambo ya usalama. Usalama ni internal affair yetu, na hatungetaka wanasiasa ya kutoka kaunti jirani kuingilia Isiolo County. Apili yangu ni kwa waheshimiwa ama MCAs mpaka Isiolo, speaker ya Isiolo County. Kenya inatawaliwa na rule of law. Sheria ambayo inatawala Kenya inasema ya kwamba chochote itakayefanyika katika taifa la Kenya ni lazima kuwe na community participation. Jameni, watu wa Isiolo na wauliza, mumehusishwa kama jamii? Have you done any community participation? Bwana Spika, mahali uko, hebu sikiza hiyo sauti ya community. Tunahitaji community participation. Ni tabling tu mulifanya, bado barabara ni ndefu, sheria haivunjagwi. Although sometimes people likes to bend the law, no one is allowed to break the law. Rudi katika katiba ya taifa la Kenya, husisha community participation, then tujue are we Kenyan by birth all tuko hapa kama wageni wa kutoka nje. I believe hatukutoka nje, si ni wazaliwa. Kuna jambo ambaye inakuaga wakati wa uchaguzi ya leaders katika county level, hata wakati wa county council ya zamani. Wale wanataka viti ya chairman wanachukuaga ma MCAs, wanatoroka naye hapa, wanatoroka naye pale, lakini hatujaona kama hii ya siku ya leo. Out of 18 MCAs, ati 16 ndio wamevote, wawili ndio hawakuvote. What happened? What goes wrong? Je, gavana yetu ni mubaya kiango hiyo yote? Mimi nafikiri kuna kitu kilifanyika, kuna kitu kilifanyika ambaye si jambo la kawaida. Kwa hivyo ninaona ya kwamba kulingana na fikra yangu, hawa ma MCAs yetu yote ni kama wamekuwa adopted ama wametekwa nyara. Wa zamani walikuwa wanawasiliana na wanawake yao, wanawasiliana na mandugu yao na mashemeji yao na hata wazee wao. Isiolo tunatawaliwa na tunajitawala na utaratibu ya sheria ya taifa la Kenya.
Ninaitwa Ekua Mteru, former MCA, pia former councillor. Mimi kwanza nazungumza on behalf ya jamii ya Waturkana. Kwa sababu nasema hivyo, mimi ni kiongozi pia ya hiyo jamii. Hata kama ni former, lakini ni kiongozi ya hiyo jamii kwa miaka mingi sana. Kile mambo imenishangaisha sana ni viongozi wetu ambao tuliwachagua, wale waliochagua na wale hawakuchagua, lakini viongozi wetu MCAs ambao wamepotea. Sisi wakati wetu ya councillors tulikuwa tunafanyanga hivyo, lakini sisi hatujafunga mazimu na hatujafanya vile sasa wamefanya. Sisi tulikuwa tuna communicate na wazee, tunazungumza na watu wetu na tunakuja tunakubaliana yale wazee wanataka na tunakaa na amani.
Kwa hivyo apili yangu kwa MCAs, ninaomba sana, hii Isiolo ni Isiolo yetu yote sisi. Ni Isiolo ambao tunataka tuishi na amani. Ni Isiolo ambao tunataka kuishi na jamii zote pamoja. Kwa hivyo naomba hawa MCAs, tafadhaleni sana, hatutaki mkoroge Isiolo, na tunaomba nyinyi sana msisikize mambo ya nje, kwa sababu tunadhani ya kwamba sio tu maoni yenu peke yenu ndio mko naenda msituni. Lazima kuna watu kutoka nje anawashawishi. Tafadhaleni sana, hao watu wa Isiolo tu ndio wale wamewachagua nyinyi, na nyinyi pia ni watu wetu. Kwa hivyo tunaomba sana mregeshe hiyo maneno, mpunguze hiyo hasira mko naye, kwa sababu tunajua kwamba huyu governor ni governor ambaye alifanya kazi na nyinyi pamoja, na wanafanya na watu wa Isiolo yote pamoja, makabila zote. Katika serikali yake kila kabila iko ndani. Hata wale walikuwa wanapinga yeye wako ndani, wameandika. Kwani hako na shida gani na ameandika hata opposition yake wameweka kwa serikali yake? Ni shida gani hako naye na nyinyi? Kwa hivyo nyinyi tunaomba nyinyi mkuje tusikizane, tukae na wazee pamoja, tukae na jamii pamoja, tutatue hiyo matatizo. Hatutaki vita, hatutaki kukorogano, na hatutaki mambo za nje ikuje tuharibie sisi. Kwa hivyo tunaomba sana nyinyi ma MCAs, tafadhaleni sana kujeni tukae pamoja. Wazee wako wakusikiza nyinyi kwa pande zote. Kama kuna shida mko naye mnasema, alafu sisi tunajaribu. Hivyo ndio vile tu Isiolo ilikuwa inaendelea. Ndio maana Isiolo tangu tupate uhuru hakuna kitu kama hii imetokezea. Hakuna, hata kama governor, hata kama ni chairman zamani ya county council, sote tulikuwa tunakaa chini. Hii ni historia mnataka kutuletea ambao ni ajabu kwa hii Isiolo, hatujawahi kufanya. Kwa hivyo tunaomba nyinyi na unyenyekevu sana kama viongozi wetu, kujeni tukae chini, tusukumize, tulete jamii yetu pamoja, tuendelee na hiyo mambo ambao Mungu amewapatia nyinyi kutuongoza sisi. Msitupeleke sisi kwa vita, msitupeleke sisi kugawanya, msitupeleke sisi kwa ukabila au kwa mambo zingine. Tunataka Isiolo iendelee kushikana kama vile imeshikana saa hii. Kama vile governor ametushikanisha jamii zote, hivyo ndio tunataka Isiolo. Hatutaki Isiolo ya ukabila, hatutaki Isiolo ya kupagua watu wengine. Tunataka Isiolo ya kuungana pamoja. Hatutaki mambo maklana au nani, hapana. Tunataka kuungana vile sasa governor anatuunganisha kama jamii yote pamoja. Kwa hivyo ni hayo tu mimi nataka kuzungumzia. Nyinyi kama viongozi wetu, kujeni tukae pamoja.
It is in Islamic religion. It is in Christianity. Arbitration ni halali. Na sisi tunaweza kufanya arbitration. Unajua constitution ni effective 100%. In Islam ukiiba tunapaswa kukata mkono. Mumeona mtu akata mkono hapa? Haimaanishi hatuibi. Unafuata sheria to be safe. Lakini katika leadership challenges ni nyingi. Hizo challenges, ikiwa umebeba religion, ikiwa umebeba culture yako, ikiwa umebeba community yako kwa roho, ikiwa umebeba Mungu ambaye unajua nyumba yako ya maisha ni kaburi, huwezi misbehave. Tuna appeal kwa vijana wetu, nyinyi ni watu ambaye mko kwa dini, nyinyi ni watu mko na nguvu, msitumike vibaya, msibehave kama wanafunzi wa secondary school wale wana strike, wanachoma, wanafanya nini. Mkwe example nzuri, ni Mungu aliwaweka hapo, muheshimu huyo Mungu, na wazazi waliweka nyinyi hapo, muheshimu hao wazazi. Come back to us, we will receive you with both hands, na tutasolve problem yenu, tutawashikanisha. Jameni, msitudharau, tuko na uwezo wa kuwashikanisha, na yule amedhulumu mwingine hapo ndani, tuko na uwezo wa kumkosoa. So bring the case to us. Msipigane kwa kesi hatujui. Tumeshindwa kujua hata nini watu wampigania kusema kweli. Nobody told us.